علينا معهم إلى أبد الأبد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu ya munasaba wa hafla hii iliyotubebea mashauri mbalimbali katika mambo ya ndoa, kuna hadithi ya Mtume inaitwa Ummu Zari. Wallahi billahi, wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu kama wangejua umuhimu wake habari hii, wengeisoma kama barua yao itokao kwa mpenzi mkubwa. Unajua kuna barua zinasomwa zinapigwa teke, lakini kuna barua inasomwa na inabusiwa. Sijui kama kweli barua za kubusiwa zimepatikana zikupatikana.
Zipo.
Ummu Zari ni hadithi muttafaqun alayhi. Maimamu wengi sana wa hadithi wameileta baada ya kupokewa na mashekhe wawili wakubwa wa hadithi, al-Imam al-Bukhari na pia Imam Muslim na wengineo rahimahumullah. Hadithi hii imepanuliwa sana katika kitabu mashuhuri katika vitabu vya sheria ya Kiislamu kinachoitwa Al-Fathul Bari. Fathul Bari. Hii ndicho kitabu kikubwa kilichofasiri hadithi ziliyoko katika za Imam Bukhari. Na vile vile Imam Muslim hadithi hii ameieleza kwa urefu. Kwa ufupi tunaloweza kusema ina uhusiano mzuri na mazingira yetu. Aliyekwa Mtume na mke wake Mwana Aisha. Katika Fathul Bari wamefafanua ni Mtume alimweka Mwana Aisha, ni Mwana Aisha alimweka Mtume, lakini naona lililopata nguvu ni kwamba mke wake Mwana Aisha alikuwa mzungumzaji mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama walivyokuwa baadhi ya wake zake. Akamweka chini kumueleza yaliyopita ulimwenguni katika mambo ya ndoa. Kuna wanawake watoto wa kike waliokuwa wameolewa 11. Watoto wa kike waliokuwa wameolewa wakakaa pamoja wanawake 11, wakapanana ahadi za hebu tuzungumzeni mambo ya waume zetu na tusiache katika tuliofanyiwa na waume zetu jambo lolote. Sasa akaelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yaliyosemwa, katika yaliyodondolewa. Ni kama nilivyomsikia hapa ustadh asema Mtume alikuwa hodari sana, na ndio sifa yake. Alikuwa hodari sana ya kujumlisha maneno mengi kwa jawabu ndogo. Alikuwa mzuri sana wa kusikiliza sallallahu alayhi wasallam. Akasikiliza hadithi hii kwa makini sana, kisha akatangaza msimamo wake. Kisha akatangaza msimamo wake. Wanawake walikuwa ni 11, kama mtahifadhi, kama almuhimu, wanawake ni 11.
Ya Mtume kusikiliza aliyoelezwa, mambo ya nyumbani matupu, hakuna mambo ya nje ya dirisha hapa. Sallallahu alayhi wasallam akapendekezesha msimamo wake kwa yaliyotokea. Kule kupendekezesha msimamo wake kwa yaliyotokea ndiyo funzo kubwa ambalo tutajivunia nalo, na mashtaka ya hawa wasichana 11 walioyazungumza pia ni katika safari ya pamoja. Ndoa ni ile ile, yaweza kuwa nawe ni victim wa la mmoja, waweza kuwa namba ya pili mwafanana, namba ya nne, ya saba, ya mpaka kufikia 11. Wakati mmoja mwezi wa Ramadhan, katika durusi zetu za Ramadhan huwa na darasa za wanawake ndefu kidogo. Nikaanza hadithi hii nikitaja msichana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Alienuka bibi mmoja katikati ya wenzake asema, shekhe, kwa bahati mbaya mimi naona mume wangu ana yote hayo manne anayo. Mtayasikiza yapi? Yule hakustahimili, hakuweza kuvumilia katikati ya darasa. Shekhe, umefika hapo ulipofika, kana kwamba kunaambia sitaki zaidi ya hapo. Hayo manne ndiyo tabu ambayo ninayo nyumbani. Wacha tuyasikilize. Hadithi yasema katika nyinyi, alhamdulillah, nimepata kusikia wasomi walivyokuwa wakituitikia. Kwa mara yangu ya kwanza kuja Arusha, nimepata kufahamu kwamba alhamdulillah kuna angalau fikra za kheri katika ambao wamejifundisha dini. Jazakumullahu khairan. Kwa hivi nitaileta kwa nakla yake ilivyo hadithi yenyewe, wanaopata kujifundisha wapate mawazo zaidi. An Aisha radhiyallahu anha qalat, amepokewa mwana Aisha akisema, lakini kwa urefu kule ni kwamba alimuweka Mtume akisema, alisema akimwambia Nabii Muhammad aliyekuwa amekaa mbele yake. Jalasa ihda asharata imra'atun, walikaa chini wanawake 11. Fataahadna, wakaahidiana na kuwa zao ziseme yaliyo ndani katika mambo ya ndoa zao. Wataaqadna, wakafungamana juu ya hilo, alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, ili wasifiche lolote katika habari za waume zao. Nafikiri tumefahamiana. Wanawake 11 wamekubaliana na kuwalazimishana wazungumze matatizo au mazuri au lolote, lakini linalohusika na waume zao katika ndoa. Qalat alula, mwanamke wa kwanza akasema, zauji lahamu jamalin ghathin, mume wangu ni kama nyama ya ngamia aliyekonda sana, ngumu. Ala ra'si jabalin, na nyama yenyewe pamoja na uovu wa kukonda kwake na kuwa ngumu, haiko pahali rahisi kuipata. Imewekwa ala ra'si jabalin, imewekwa ala ra'si jabal, juu ya mwisho wa jabali, hii nyama ndiko iliko.
La sahlin fayurtaqa au fayartaqi, si sahali kwa mtu kupanda urefu wa jabali hilo kuifuata nyama hii. But wala saminun fayuntaqal, basi afadhali ngaa ingekuwa nyama ya kupendeza ya kunona, ukachukua taklifu za kupanda jabali ukaja nayo. Mara nyingine thamani ya kitu ndiyo mbio za watu. Kwa hivi huyu amemsifu mumewe kwamba ni nyama mbaya ambayo imekonda, la yarghabu ahadun fih, hakuna anayeitamani, fayuntaqal ilayhi, ikaweza kuletwa nyumbani. Lakini haya yote nini maana aliyo hata hapa kwetu katika maisha, pamoja na lugha ya Kiswahili twafahamu hivi, twenda tusikizana, lakini kuna lugha nyingine zaitwa za mafumbo. Nafikiri liko neno hili mitaani, nyimbo za mafumbo. Mke wangu kama taa. Sasa walio karibu, mke kama taa atakuwaje? Anawaka upande gani? Shikioni, kichwani, wapi? Lakini kwa wenye kujua mafumbo, huyo ni mwanamke mzuri. Ndiyo mafumbo yanavyokwenda. Katika hii lugha waliotumia hawa kina bibi, wametumia mafumbo ili maneno yawe kidogo, lakini yafahamike yalivyo. Huyu ni kwamba kwa kuwa nyama imekonda na inatabu kupatikana pahali ilipo, ni kwamba mume wake huyu shadidul bukhli, ni bwana bakhili sana, ni handsome, ni mzuri, mashallah mashallah, akenda wataka kwenda naye, lakini katika mambo ya kinyumbani ni bakhili mkubwa, sayyiul khuluq, tabia yake mbaya, na sababu ambayo yanifanya niyaseme maiusu minhu, nimekata tamaa naye, nimekata tamaa naye. Kweli daktari amezungumza hapa kwa urefu, waweza kuhamakishwa na kuhangaishwa na mume uliyemuona wewe kwa sifa ulizoziona, mashallah mashallah, wajua mwenyewe ulioona yakakubabaisha, lakini aweza kuwa na sifa za ndani mbovu ambapo hazitaisaidia neema ya uzuri wake na uhensamu wake kutupa usalama katika maisha tunayoishi. Huyo ni wa kwanza. Nataka twende kidogo spidi kwa sababu ya wakati na wahadhiri waliobakia wachukue nafasi zao. Waqalat athania, mwanamke namba 2, mwanamke wa pili akasema, zauji la abuthu khabarahu, mume wangu mimi hata sina haja ya kutoa habari zake. Inni akhaf alla adhara, naogopa habari hizi nikianza kusema sitamaliza, ni ila tupu. La, unaanza sasa mpaka tuadhini isha, pengine tuibakishe mpaka alfajiri, sitayamaliza mabaya yake aliyonayo. In adhkuruhu adhkuru ujrahu wa bujrahu, na ikiwa nitayataja, msikae mkawa na tamaa kwamba huenda nitataja mazuri, nitataja maovu yake na balaa zake chungu nzima. Ndugu zangu, hadithi hii ni funzo kubwa katika mafunzo ya maisha ya mwanadamu Muislamu. Kumbe Aweza kuwa mtu na umbo la dhahiri tofauti na umbo la ndani tofauti. Wewe mke hutaishi na mumeo kwa kuhitajia tu uzuri wake na mashati yake na nywele zake. Utahitajia ihsani mbali mbali ambazo zatoka katika moyo, ambazo zatoka katika undani wake. Kuna mambo ya undani wa mtu, na musihurike, musidanganyike, musihadaike kwa uboyfriend na ugirlfriend. Mara nyingi watu waona walivyowapata maboyfriend ndivyo watakavyokuwa katika ndoa. Ni vitu viwili tofauti sana. Katika sehemu ya ubarobaro huko tumetoka, kuna mwenzetu mmoja siku moja alituazima vifaa, akachagua pale, sijui tulikuwa tumehusika na jambo gani lilotukusanya pamoja akachagua viatu vizuri vya mwenzetu akaazima. Akasema tena, jamani, basi shati hilo shati bwana, tafadhali hilo nipa mimi kwa sasa kidogo tu hivi nitarudisha. Akazima, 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 mwisho akazima simu. Mwenzetu mmoja alikuwa na pete ya fedha akazima. Tukafanya wasiwasi, mbona kuna umuhimu gani wewe kuazima vitu hivi vyote? Kwanza alituambia msijali, nitawarudishia, mniamini. Tukamwambia tukuamini, lakini msukosuko wa ghafla wewe kuwazima hivi vitu. Oh, lakini msitoe siri zangu bwana, yeshe hapa hapa. Tukamwambia tumkubali. Wallahi jamaa, leo mimi nina deti ya mwana wa watu, akiniona kwa viatu vyangu nilivyo navyo na shati nililonalo na kazima saa simu, hatavutiwa na mimi. Kwa hivyo bwana, niazimeni kidogo tu, mimi nenda. Sasa mwana wewe mrembo uliye katika dunia hii, Mwenyezi Mungu aliyekuumba vizuri, aliyekutengeza vizuri, mpaka ukavutia watu kuwazima vitu kukutafuta. Yuaja deti huyu, kisha yatakwisha deti tu deti, deti huzaa deti, deti ikazaa deti, pengine ikazaa ndoa mbovu.
Na date to expire.
Na kuna deti hu expire date, kuna zinazokuwa valid, kuna ambazo zinakuwa zinaisha muda. Sasa huyu bwana ameazima kila kitu, wewe akitokezea wow, ha, mashallah, ha, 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 zako ashajua huyu ameingia katika box langu sawa sawa. Nakumbuka kisa kilicholetwa hadharani cha mazungumzo marefu. Bwana aliazima simu mbili, ana date na girlfriend wake aliyekuwa akisoma naye. Akawaambia jamaa zake, ndugu zake huku nyuma, tafadhali jamaa, mimi naenda date hivi sasa ni saa kadhaa, baada ya dakika 20 ya hapa nitakuwa nishakuwa naye huyu naye kwenda naye, na waomba taklifu moja tu munisaidie, msaada mmoja tafadhali, nipigieni simu kila baada ya dakika 5, dakika 7, dakika 8, nipigieni tu kwa hizi namba za simu mbalimbali. Akaenda katika date akapata mtu akamkopesha senti nzuri za kuweza in fact hata hakupata mtu, alifanya ujambazi tu. Akaenda na msichana wa watu, msichana akaambiwa achukue menyu achague, na yule kuona wacha leo namuwahi huyu, lete ice cream rangi lete sijui poa, lete kuku mwekundu, lete hivi, akajaza sawa sawa. Yule bwana katika simu zake kila wakati ngring, ngring, ngring.
Ya. Ya. Hiyo meli inaingia jioni leo. Ya, sote tutakuwa, manake container zangu tatu kule. Naam. Hizo container zangu za duka kubwa. Ya. Basi mtaona sampuli zilizoko kesho tutakuwa kiwanjani. Pap, ingia nyingine. Nini? Si leo. No. Nilikuwa naenda Canada lakini si leo. Waambie nimepata shughuli, container zangu zinakuja, mwambie wanifanyie booking ya baada ya siku 3. Ya. Msichana. Bwana huyu ateremsha container 3 leo. Bwana huyu ana safari ya Canada kesho kutwa. Basi zikawa zaingia tena zile simu, kila mmoja na habari yake. Ile nyumba itafunguliwa lini? Sina time bwana kufungua nyumba. Nyumba si muhimu, madamu ishajengwa, imejengwa. Tunafikiri nitamleta brother yangu mdogo aje nifungulie. Lazima uweko mwenyewe bwana, wajua, lazima tufanye sherehe. Basi anzeni kualika watu alafu mtanambia. Msichana asikiza na nyumba kumbe iko. Bas simu zikazidi, simu zikazidi, msichana ameshona sawa sawa. Sasa nauliza tena, ikiwa bwana aenda Canada kesho kutwa, bwana apokea kontena 3 kesh leo jioni, bwana huyu ana nyumba ataifungua, achika huyo? Tafadhali nambieni kweli, achika na ni handsome plus. Kwa hivi yaweza kutokea mambo haya. Kazana sana kuishika hii hadithi ya Mtume kwa visa vya maafa hayo. Mimi sina la kusema kuhusu mume wangu mwanamke namba 2 asema. Nikisema nitasema mabaya matupu. Ikiwa walitokea ikahappen wakaoana, akumbuka kisa cha kontena ambazo zilikuwa hazijazaliwa, akumbuka kisa cha nyumba ambayo kiwanja hakikuweko, wacha nyumba, kiwanja hakikuweko, akumbuka tikiti iliyokuwa ifanyiwe marekebisho ya kuongezwa muda, tikiti hiyo ndege yenyewe haikuweko duniani. Tenda vizuri. Kwa hivi bibi huyu akamalizia maneno yake hapo. Qalat athalitha, mifano ni mingi lakini kwa sababu ya time na tunataka kuridhishana, kila aliyetuwafikia kuja kuwapa mawaidha tumpe nafasi aseme kiasi chake. Qalat athalitha, mwanamke namba 3 akasema yake, zauji al-ashannaq, ni kipande cha bwana tol, dude refu mashallah, mji mzima tol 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 tol. Ingekuwa wangu yule, ingekuwa wangu yule, kwa sababu alikuwa na kimo kizuri na ni maumbile. Mpaka sasa hivi mi huona kama wanaume tolo wanapewa kipaumbele kuliko sijui. Hadithi hii imetufundisha kuna mambo ya nje, kuna na mambo ya ndani ndani. Tunaona matoli wakichukua kikombe cha bure, kwa sababu asema huyu ni mrefu kweli, lakini ni mpumbavu alivyokuwa tabia yake ya ndani. Sasa utoli huo ndio umeonekana, lakini kuna jabali ya tabia chafu ya upumbavu ndani ya tabia zake. Na huku Mtume asisitiza Kama alivyosema ustadhi hapa, idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu, akija yule ambaye munakubaliana tabia zake njema, wa dinahu. Nilivyopata funzo kwa ustadhi hapa, ni dini tenda kazi, si dini jina. Muislamu, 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 Muislamu. Maka kujua mimi naazimia kwenda inshallah. Kila utajwalo wewe umeazimia tu utafanya, utafanya, utafanya. Nimepata faida hapa kujua kumbe kuna dini dini, kuna dini tenda kazi za dini. Ndivyo vitu ambavyo vimetuponyoka kiasi kikubwa sana. Asema in antiqu utallaq. Kuambie kweli dada zangu ambao tuko hapa kutaja yaliyomo kwa waume zetu, huyu wangu mimi jirefu smart sana kwa makofi, mashallah, akikupiga kofi utajuta kumuudhi. Kwa hivi in antiq utallaq, ikiwa nitazungumza habari zake mwenyewe akinisikia ataniacha. Wa in askut uallaq, na ikiwa nitanyamaza uallaq, na nimehang, siko katika rehma ya ndoa, siko katika rehma ya mambo mazuri. Hadithi yatupa nafasi hii, tusione tu msichana wetu ameolewa, ingia ndani ya nyumba, mfungiwa nyumba, kuna IC ndani, kuna hivi, kuna hivi, mashallah, vipi Farida, si wetu tena. Kumbe mambo anayopata ni haya. Bwana bibi yasema nikitamka madhiki yake mimi nitaachika, na ikiwa nitazungumza mimi nimebakia katika balaa. Kwa hivi habari ambayo iko hapa, in dhakartu uyubahu wa balaghahu dhalika talaqani, ikiwa nitataja maovu yake na akapata habari kuwa nimeyataja, nitaachwa. Wa in askut anha fa ana indahu muallaqa, mimi nikinyamaza maovu yake nabakia kuwa nimehang, la dhati zawjin wala mutallaqa, sijielewi nakuwa na mume au mimi ni mtu nimeachwa. Maa annaha mutaalliqatun bihi wa tuhibbuhu ma'a su'i khuluqihi wa bihubbihi ma'a su'i khuluqihi. Tabu iliyoko tabia hizi zote anazo yeye, matatizo yaliyoko ni mimi kuteswa kwamba nampenda. Tunasikizana? Naam. Majumba ni stara, lakini huyu yasema wala sitasema, sendi kwa mama, sendi kwa baba, sendi kwa daktari, sendi kwa shekhe, kwa sababu akisikia, innal insana ala nafsihi basira, kila mtu yeye mwenyewe ajijua zaidi, yeye ajua matata ambayo anayo, lakini yasemwe na yoyote isiwe mimi. Yakisemwa na ndugu yake, ndugu yake ni damu moja, hawezi kumfuta katika nasaba. Yakisemwa na babake ni hivyo, baba baba. Lakini mke leo aweza kuwa mke, kesho aitwa mtalaka. Hapo ndio pahali sipataki kuingia. Sababu yake kubwa iliyoko ni kwamba nampenda. Mwenyezi Mungu amezungumza habari hii, hakuiacha. Asa an tuhibbu shay'an, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Si lazima unachokipenda wewe si msahafu. Waweza kweli kupenda. Kuna watu wapenda harufu mbovu. Ninasikia baadhi ya wanawake wakiwa wajawazito wapenda sana kusikia harufu za mitaro hivi na hivi na hivi. Sasa Tujenge mtaa. Twapata mara nyingine tukatoka majumbani mwetu, tukatoka vitandani mwetu, tukatoka katika masofa seti yetu kwenda pahali ambapo pana vumbi tu na upepo na mawe mawe, tukaona pale au kando ya bahari. Sasa hii Tihama ni pahali ambapo hupenda kutembelewa, utulivu wake pale wa maisha hata kwa muda mfupi huwa ni mzuri. Hakuna jua kali la kuudhi, hakuna baridi nyingi. Chembele cha Mwenyezi Mungu anavyoisifu pepo, haina joto, haina baridi. Wala makhafatan wala saama. Mume huyu wangu ukikaa naye, la makhafata, hakutishi, hakuna kitu anakubabaisha nacho. Hana vitisho, hana vishindo, hana tabu. Raha sana kukaa naye kwa sababu hakuna shari unaoitarajia kutoka kwa mdomo wake au kwa mwili wake pia. Kwamba wasafat zawjaha, huyu amemsifu mumewe bijamili lushra, tangamano lake na mumewe lavutia sana. Bijamili lushra wa atidali lhal, alipo popote atafanya atmosphere ya pale pahali kuwa sawa sawa. Nabii Muhammad akiingia nyumbani kwake, kuna kitu kazi haijafanywa, nipeni mimi kiatu nitengeze, hakujafagiliwa hapa, nipeni mimi mfagia. Hangii tena tabu ya nyumba hii, basi ni hivi tu. Kwa hivi waume kama hawa wakipatikana wanakuwa usalama, ingawa baadhi ya wanawake hawana haja ya mume kimya hivi, wamwita fala. Qalat alkhamisa, asema mwanamke namba 5, zauji in dakhala fahid wa in kharaja asif. Mume wangu ana tabia ya simba, akiingia ndani ya nyumba, dasturi ya simba, sifa zote anazosifiwa na kutembelewa na wageni mbalimbali kuja kumwangalia, lakini ukimuona ametaharaki na jambo la mfadhaisha, huwa ana njaa, akishiba hataki maneno. Kwa hivi mume wake huyu bibi namba 5 asema indakhal fahid, akiingia ndani ya nyumba, we fanya tu, umpe chakula chake, umpe maji yake, usingizi umempata na akalia nsimama bado. Kuna watu husinzia wamesimama. Kwa hivi wa in kharaj asid, akitoka nje simba kweli. Ukimsikia katika klabu yake uchairman yeye, ni hino treasurer yeye, secretary whatever ni yeye, yani nishati zake nje mashallah, lakini nyumbani twafa hapa. Akishashiba weka shingo yako pahali ulale, hakuna linalotarajiwa. Wala yasalu, tabu ya bwana huyu, wala yasalu amma ahid, haulizi lolote ambalo wameahidiana na mke wake. Wenyewe watu hupanga siku zao, leo ni siku ya out, hata kama hatuendi mbali, we just toka kidogo tupate hewa ya nje, turudi tuje tupumzike. Ameahidi, akishashiba hakutokwi tena. Bwana huyu ukifika sasa ni saa za wakati wa hiyo nikaha, hana wakati nayo, asinzia. Niache mimi nafanya kazi nyingi, nimechoka sana, wewe nisubiri tu nitamka, nisubiri nikiamka nitakuamsha.
Arudi mtu ambaye anjifukiza udhi wake, ankwendatia manukato yake, amekwenda fanya gharama za nyele zake, kuchanwa nyele zake, gharama ilikuwa kubwa zaidi ya fee ya skuli. Kisha ajiambiwe mzee bwana atakalala, hana time na mambo hayo. Bimaana annahu shadidul karam kathiru taqadhi la yutafaqad wala yatafaqad ma dhahaba min malihi fahuwa kathiru tasamuh. Pamoja na kwamba yeye nafasi anayo vitu kadha wa kadha, lakini ule utuume, sisi Kiswahili huko kwetu tusema hivyo, sijui kama itabidi ifasiriwe hapa, kule kuwa mume kwa mke wake kwa matangamano ya mazungumzo, kwa matangamano ya mashauri, katika vitu vilivyohimizwa kufanywa kwa bidii sana ndani ya nyumba ya mke. Unapokuja, Mtume alizuilia waume wakitoka safari, wakija wasiingie ndani za nyumba zao ghafla, kuwakuta wanawake wao hawajajitayarisha, hawajachanua nywele, hawajafanya hivyo. Mtume akizuia misafara imekuja Madina, akiwaambia ngojeni mpaka usubuhi. Udhuru huu sasa kidogo kwetu umeondoka kwa sababu twawasiliana moja kwa moja nyakati nyingi, mpaka simu ikisema imekufa charge, mshaelewana waja saa ngapi, wafika wakati gani. Lakini katika maisha mengine mambo haya yalikuwa tabu. Kwa hivi unaambiwa katika heshima, ingia nyumbani, umegonga mlango, katika mambo yanayoleta furaha katika daktari ameyataja baadhi, nimeyakumbuka baadhi mengine. Kuna gongwa mlango, anaingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza, yu wapi mama yenu? Yu wapi mama yenu? Mama yenu yuko wapi? Aingie, pengine mtoto aje, ba dada umekuja, ah mamako yu wapi? Ah dada umekuja, mamako yu wapi? Mpaka muone mkewe. Ingawa wengine afadhali ende katika kijumba cha mbwa ampapase mbwa kwanza, kisha ndiyo aingie. Mkewe akitaka kumshika, ana najisi mbwa ni nafikiri ni dhambi hapo, si don't touch me. No, no, no. Iko hakuna. Manake haya maradhi ya nje si maradhi ya ndani kwa mtu hatujui. Maradhi ya nje hivi kabisa. Mtume amelihimiza sana la watu kufanya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hagongi mlango wake kwa vita, taratibu, au akipata nafasi ya kufungua mlango anakwenda taratibu kumtafuta Aisha kwanza yuko wapi. Akenda akimpata Aisha amepata usingizi, amelala, Mtume Muhammad anaweka reverse, anarudi taratibu Aisha asiamke. Mshawahi kupata wewe matukio hayo? Waume wakiingia atakapaka pia mke, jamani kuja hapa. Kulala huku, kulala gani huku? Yako hakuna. Yamewasononesha, yamewaliza, yamewaumiza watoto wa kike, wengine wameshindwa kuyabeba, wametafuta masuluhisho mpaka sasa hivi hayajulikani. Walioko nje hawayajui mambo haya, waona kwamba huyu ni bwana mashallah, na murua wake na heshima yake na majukumu yake amebeba, lakini mkewe asema habari iliyoko huku ndani, mimi na huyu mume wangu, zauji mume wangu niliye naye, in akala lafa, akila habakishi, habakishi. Chapati tano tu, hakuna za watoto wale biskuti, watoto wale chapati lete.
Nunuli biskuti. Kwa mchuzi, mashallah mashallah, mchuzi mzuri. Hebu tia katika glasi niletee mwingine. Huwa nitolea chakula atakawa glasini anywe. Kwa hivi wa inshariba stafa, na akinywa pia abakishi kitu. Yuanwa juice kwa jagi lake, hanwi kwa vijiglasi. Akienua enua imbakia sasa afanywe ndoo ya juice yawekewe. Lakini wa inshariba staffa wa in istaja altafa, akishakula hivyo, in istaja altafa, akilala iwazunguka ukutani, hataki love story, hataki mashauri. Iltafa, ashakufa usingizini, limbakia tu ni ile bu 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 bu. Ukitaka kuzihesabia dhikri pia waweza, bu ya kwanza, bu ya pili, bu ya manake nkesha mpaka usubuhi, ndivyo atakavyolala hivyo. Huyu bibi asema maskini. Sasa wala yuliju lkaffa liyalama albath, hanyoshi ngaa mkono kumwekea mke wake akajua matatizo na majonzi na dhiki alizonazo mke wake, kwa sababu yuwaja amejiandalia, amempikia chakula kizuri, amefanya hivi. Lakini sio mwisho wa ngoma. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yataka hudhuri yake, yatakiwa awe hai, ashakufa. Sasa bibi huyu sijui, hayasemeki, haambiliki. Hiyo ndio tabia ya mume wangu, asema. Sasa naam, mwanamke huyu asema mume wake hanyoshi tena mkono angalau kujua aliyoshinda nayo au huzuni zilizompata. Ay la yamuddu yadahu liya'lama ma hiya alayhi, mke wangu haswa ana dhiki gani, min huzn fayaziluhu, ikiwa ni huzuni za mazingira akaziondoa. Wayahtamilu an takuna aradat an yanama nauma alajiz alfashal, akilala analala usingizi wa mlemavu aliyeharibikiwa na dunia kabisa. Kwa hivi wa huwa mara nyingine ambiwa bibi huyu amependelea aradat annahu la yasalu anil amri alladhi tahtamu bihi wa huwa almubasharatu aljinsiya. Wengine wanatoka wazi wasema mwanamke huyu asikitishwa na tabia ya mumewe ambaye baada ya kishapanda kitanda ameelekea ukuta. Mwanamke ana hamu zake, ana dhiki zake, ana mambo ndiyo. Ilipokuwa ni uchafu umeondolewa na sabuni, ilipokuwa ni kiu imeondolewa na maji, ilipokuwa ni njaa iliondolewa na chakula, bibi ya chakula. Lakini kuna mengine sabuni na maji na wacha tubakishe akiba. Yansemwa kwa mafumbo, tuyachukueni kama yalivyo. Tenda vizuri. Wengine hapa wameyapasua haswa huzuni za huyu mwanamke. Unshalishwa naye chakula, si basi silale, taonana asubuhi. La, wengine wasema huyu bibi yuko katika huzuni ambazo ni za kuendelea maisha. Sasa waqalat as-sabi'a, azungumza mwanamke namba 7, zauji ghayaya au ayaya au ayaba tabaqa kullu da'in lahu da'un, kullu da'in lahu da'un, shajjak au fallak au jamaa kullan lak. Mume wangu mimi jamani, niwaambie ni mpumbavu wazi.
Dude jinga jinga hivi, falafala, haelewi ni lipi si lipi, haelewi ni yupi si yupi. Yeye ni mtu tu, Mungu amempa kifua yuaishi nacho hapa mjini. Tabaka ni hino, kullu da'in lahu da, kila maradhi kwake makubwa. Akiwa na mafua hatulali sote, akiwa alijikanyaga kidole balaa, ikiwa mpata baridi ya Arusha ni maafa. Kwa hivi kila maradhi kwake ni maradhi. Ina maana bibi huyu kila siku amgoja huyu bwana na plasta mkononi, hajui leo lipi, huku anshika ile dawa ya kusugua, huku anshika dawa ya kama ni plasta, kama ni Panadol, kama itakuwa nini, kwa sababu mumewe kila maradhi hayana sahali, ni maradhi. Na ukiendelea kusema sema na kumtolea tolea makosa ya maisha yake, shajjak au falak, awe amekujuruhu, amekuvunja mfupa, au amekuumiza mwili, au jamaa kullam, au amekusanya, amekupiga, amekuvunja kidole, amekupiga, amekuumiza mwili, kullan lak. Haya yote utayaangalia, hatujui la kusema. Vipi? Annahu dharubun linnisa, ni mtu ambaye amejizoezesha tabia ya kupenda sana kupiga wanawake. Fa idha dharaba imma an yukassira udhuman, na akipiga ni ama avunje mfupa, au yashujja ra'san, au yajma'ahuma, au akitie kichwa majeraha, au yakusanyike yote mawili. Alikuja bibi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu bibi, nataka kuambia hii ni habari aelezwa Mtume, na pengine ndio Mtume akatoa aliyoyatoa katika maisha ya wanandoa. Amekuja bibi mmoja, jina lake ni Fatma, nasahau babake, lakini alipata eda yeye, ni ya mumewe kufa nafikiri, au alikuwa ni mume wa kadha wa namba kadha, naye akafa. Huyu bibi akawa amelazimika kukaa eda. Nitaipata habari zake kamili, nitaileta siku ya kujaliwa tena. Now shida, Mtume akamuuliza, vipi wewe? Akajua kuwa bado yuko katika eda. Akamwambia, mara hii ukimaliza eda, ukitaka kuolewa, njoo uniulize kwanza. Njoo tutasikizana huko. Amwambia njoo uniulize kwanza. Akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza eda yake, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwa yale maagano yetu tulioagana, uliniambia nikimaliza eda. Naam, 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 ni kweli, lakini nataka kueleza kitu Mtume wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba ninakuja kwako, lakini pia nipe ushauri, nishaposwa na waume watatu. Nani amekuposa? Akamtaja bwana mmoja aitwa Abu Jaham. Akamwambia ninaposwa na Abu Jaham. Mtume amwambia, wachana na huyu bwana, fimbo yake haitoki hapa kwenye shingo yake, hayaki fimbo kule, akitaka kukupiga kawe ende mbio, akirudi ushakwenda. Tayari tayari, ukimuudhi ashakumiminia mabakora. Wachana waume hawa, yalla, wachana na huyu. Sasa funzo hapa, huyu ni sahaba, alikuwa mwanamume sahaba, si kafiri, iwaswali na shughuli zake, Lakini ila yake nyumbani, yeye muonevu wake ni mkewe. Atafuta hasa visa vya kumtandika mkewe. Akamwambia wachana na huyu. Ehe, ya Rasulullah. Wa pili akamwambia, wa pili ni bwana mwingine, akamtaja jina, mimi nimemsahau. Naam, ni Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb au mwingine. Abu Sufyan akamwambia huyo ni taabani, hana alichonacho, atakusumbua bure, yani hayuko poa. Man istataa minkum alba'ata falyatazawaj, yule ambaye ashaweza kubeba mke na kubeba ayatakayo mke, huyo aoe. Ni Muawiya. Bwana daktari anikumbusha. Mtume akamwambia wachana na huyu. Sasa jambo ambalo mimi nataka kuwa mulitie hii habari ienda kwa mafumbo, lakini mimi nataka kuwafumbulia moja moja. Habari iliyoko kwamba hawa wawili ni masahaba. Wewe ungeposwa na sahaba ungesemaje? Ni kweli si kweli? Mtume amewarudisha. Mkitaka kuolewa be careful. Na ikiwa umeshangia katika jala hii ya kutengeza ndoa katika sharia, yamesemwa, yameandikwa, yamethibitishwa na ni katika mafunzo ya dini inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie. Mimi sioni kama wakati wangu waniruhusu kumaliza wanawake 12, kwa sababu kuna wahadhiri wengine ambao wanalazimika kuendelea. Qalat athamina, qalat athamina, namalizia kwa mwanamke wa nane. Zauji almasu masu arnabin. Zauji almasu, lugha imetumika ya kijuu. Almasu masu arnabin warihu rihu zarnabin. Huyu bibi asema mumewe ni masu arnab, kumpapasa mumewe, kumshughulikia mumewe, mwili wake ni laini kama kisungura kile chenye manyoya mazuri. Sio ukipambana wamsugua mtu wakati wewe mikono. Kwa hivi amsifu mumewe kwa unadhifu wa tabia, kwa mazungumzo na kwa maelewano, na hata kwa kuchezana, hata kwa kuchezeana. Mtume asema michezo mitatu ni haki. Michezo mingapi? Mitatu ni haki katika sheria. Mtume akisema kitu ni haki, manake chalazimika katika sheria ya Kiislamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya maneno mengine mawili tutayaacha wakati wake, ni kumfundisha farasi kutembea na ku-attack, jengine ni kulenga shabaha. Hii ni michezo ya Kiislamu na ni haki. Uishaona shekhe mlenga shabaha we? Umpata kupambana na shekhe mlenga shabaha? Paka wanambuzi hapa yuwawaudhi, ataka kumpiga jiwe atawapiga nyinyi. La hawla, la hawla, la hawla, la hawla. Ah, mwanangu nakumiza basi basi. Mbuzi huyo. Yako. Yako hakuna. Tumedharau mambo ya shabaha kabisa, na wanaosema katika mambo ya vita na hasa mapambano waliopambana masahaba, vita inataka mambo mawili, shabaha na unaona mambo ya vita tuyasahau. Shabaha na mnyama mzuri wa Ni hino mpango mzuri wa kuattack, si kiholela kiholela namna hii. Leo lao patokea vita hapa, Mungu asivijalie, watakuangushwa kwanza ni mashehe wengi. La haula shanguka kule, la haula yuenda hivi, kwa sababu mambo ya kulenga hatukuyatumia sisi, na mambo ya kumfundisha waladiyati dhabha. Mwenyezi Mungu ana admire wale farasi wanaopandwa katika safari wakawa wenda mpaka sasa. Hili limekuwa farasi ni mchezo wa kizungu. Sidhani kama tutapata katika Arusha kuna farasi wa Muislamu. Wamekuwa sasa wao ndio wenye farasi wa kuruka, wenye farasi wa hivi wa kubabaisha, ambapo Mwenyezi Mungu yu admire katika sura hii mbio za vijana wanaokuwa katika vita wakawa wamepanda farasi, spidi yake kwato za farasi zikatoa moto katika manyasi. Apatikana mmoja Arusha hapa, Sheikh. Kwa hivi almasu mas arnab, mume wangu ni mwepesi, tuelewana. Hasira zake pia si maafa, ni hasira ambazo zinakubali discussion, zinakubali marekebisho. Nawaambia jana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamempata mambo kadha wa kadha, ametumia ulaini wa tabia yake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mahensam tu kuolewa kwa sababu waliokuoa ni mtu tajiri. Kuna mtu aliolewa na mtu tajiri, pesa, majumba, viwanja na nini, lakini chumvi ya nyumbani wazima waomba kwa jirani. Mama chumvi anaambia mimi, you are not serious, get off here. Akamwambia habari ya chumvi, yeye ajua wewe una kijiakiba waweza kwenda kununua. Usiniambie mimi mambo haya. Ni story ndefu, wachana nayo. Kwa hivi warihu rihu zarnab, harufu ya mume wangu ni harufu. Kulikuwa na mti zamani katika nchi za Kiarabu, sijui kama utakuwa wapatikana zarnab, lakini na sisi huku kwetu tulikuwa na miasmini, tulikuwa na milua, tulikuwa na mawaridi, ndiyo haya ya Sheikh mkutanoni, tulikuwa na vitu vya kuipamba nyumba na harufu zake. Najua hujui ni green, hujui soksi hii ni nyeupe, hujui ni hivi. Tumekwenda kwa daktari wa kifua na mwenzangu daktari, vweni, tumevaa masweta sio za baridi, tweni nguo kidogo, nitaka kuangalia kifua. Bwana kainuka katoka. Tulikuweko pale tukapimwa pimwa. Nikitoka rafiki yangu, mbona bwana wewe uko nini? Yule asema tuvue nguo pale, waijua vesti yangu ilivyo. Hey, utafikiri mapu ya Afrika. Ha? Likenda zake nyumbani. Ndugu zangu, wapenzi wangu, watoto wangu, binti zangu, dada zangu, wazee wangu, watoto wangu, nimefurahi nimefika hapa kwa sababu ya dhiki ya wakati. Ni habari zilizoko mbele. Kuna na uamuzi wa Mtume katika haya aliyoambiwa Mtume, alitupa lipi kuwa ndilo letu. Lakini maafa ya waume wachafu ndani ya majumba, wengine wametolewa alala na watoto, na huko kwa watoto akatolewa pia, akabwagiwa hivyo. Ukimwambia oga, umertadi, umeleta maafa ndani ya nyumba makali sana. Wewe oga mwili wako, utakiani mwili wangu. Na huyo ndiye ambaye mtashare vitu kadha wa kadha. Tuachane na habari hiyo saa hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa jumuiko kama hili, majumuiko. Na washukuru viongozi mashallah walioshughulika na mambo haya.
Si mambo rahisi vile, lakini alhamdulillah uzuri wake tunaonana, tunabadilishana mawazo na tunasikiza Uislamu. Ukiangalia Uislamu katika mambo ya ndoa haumo katika ndoa zetu kabisa. Uislamu umeachiwa mila tu. Bwana ni mkubwa tu, ni mkubwa tu, atakalo afanye. Mke ni fidhuli tu. Saidna Umar asema Mwenyezi Mungu asikujalie kupata kimwanamke kifidhuli akakufungulia ulimi wake. Saidna Umar mtu alikuwa pande la mtu, akipiga mtu kofi yomjeruhi. Akikupiga kofi Saidna Umar utatafuta daktari wa kukutibu. Lakini mke wa kidomo, salamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan. Allah amjaze.